Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Zikiwa zimepita siku mbili tangu Kurasa iripoti kuhusu chemba ya maji taka kupasuka katika mtaa wa Sinza Mapambano na kutiririsha maji taka mtaa mzima, hatimaye mafundi wa shirika la maji safi na taka jijini Dar es Salaam DAWASCO wamefika na kuanza kuchukua hatua ya kuiziba chemba hiyo. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wamekishukuru kituo hiki kwa kuripoti habari hiyo na kuchukuliwa hatua za kuzibwa, huku fundi msimamizi wa DAWASCO akizungumzia kuhusu chemba hizo kuziba mara kwa mara amesema hayo ni matokeo ya wananchi wenyewe kushindwa kutofautisha aina ya taka zinazostahili kutupwa, kwani wengine wamekuwa wakitupa hata vitambaa vya nguo ndani ya chemba hizo, jambo linalosababisha kuziba.
Tunashukuru EATV kwa kuja mtaani hapa kukagua hali ya maji taka na matukio ya maji taka mtaani kwetu hapa. Kupitia kipindi chao cha Ukurasa, tunashukuru wametusaidia kwa maana DAWASCO alikuja akatekeleza, wakasiba hii chemba. Ila hii chemba ina tabia kujirudia mara kwa mara.
Ninachoshauri hawa watu wa DAWASCO wafanye service kila baada ya mwezi, wajaribu kufanya service, nafikiri halitojitokeza hili. Kwa sababu wananchi wanalipia, wana mkataba.
Wao kama ni wananchi wajifunze kutumia vizuri ya makaro ya maji taka.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wapaaji wa samaki katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wameiomba halmashauri ya manispaa ya Ilala kuwasaidia kuhusu utaratibu wa ulipaji wa ushuru katika eneo hilo kwa kile walichodai kwamba wengi wao wamekuwa wakitozwa ada kubwa tofauti na wengine. Mwenyekiti wa wapaaji samaki aliongea na Kurasa leo amesema kuna wengine wamekuwa wakitozwa shilingi 10,000 kwa meza, huku wengine wakitozwa shilingi 1,000 kwa kikundi cha watu, jambo ambalo wamedai kwamba halileti usawa kwa wapaaji hao wa samaki.
Serikali hii sio kama serikali iliyopita. Serikali hii inadili na watu wafanye kazi, na sisi tupo kwenye mchakato wa kufanya kazi, au sio bwana? Sisi tunaomba serikali yenyewe kwanza ije tutolee ufafanuzi hapa, kwa sababu hata amani hatuna. Sio kama kutengeneza meza hatuwezi, lakini wanasema atekeleta meza hapo. Muda wote, dakika yote tutakuja tunamkamata, tunampeleka, tunamwambia yeye hataki kulipa ushuru. Lakini ukizingatia ukweli kabisa uliokuwepo, sio kama hataki kulipa ushuru, kwa sababu ushuru, unapolipa ushuru inasaidia kodi. Hasa sisi wenyewe hospitali nini nini, unajua mambo ya ushuru yale unaitoa ndo inatuhudumia sisi wenyewe.
Hata hivyo, katibu wa wadau wa wafanyabiashara katika soko hilo akizungumzia sakata hilo amesema utaratibu uliowekwa na bodi ni kuhakikisha kwamba wadau wote wanaofanya biashara katika soko hilo wanalipa ushuru wa serikali, na madai ya wapaaji samaki hao si sahihi, kwani walishirikishwa katika kila mchakato uliokuwa unapangwa.
Sheria inatoa maelekezo na miongozo mbalimbali katika soko la samaki Feri. Moja, kwamba sheria inataka soko liendeshwe kwa bodi, na bodi kwa sasa ipo hapa sokoni na inafanya kazi yake. Lakini pia inaelekeza masuala ya tozo, ada na viwango vinavyotakiwa kulipwa na wafanyabiashara na wadau hapa sokoni. Kwa hiyo ni vema wadau tukazingatia utamaduni wa kuheshimu na kufuata sheria.
Wapaaji samaki wanalalamikia kwamba tozo ni kubwa, hili mnalizungumziaje?
Unapozungumzia wapaaji samaki, manake kuna wapaaji wa aina mbili. Kuna wapaaji ambao rasmi wako ndani ya soko ambao wao sheria imewaelekeza wanatakiwa kulipa, lakini kuna wapaaji wako nje ya soko na kwa mujibu wa sheria imeelekeza ni kwamba viwango ambavyo wanatakiwa walipe yani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana nchini wameshauriwa kuchangamkia fursa zinazotolewa na mashirika ya Umoja Mataifa yanayofanya shughuli zake hapa nchini, hasa zile za kuandika mawazo ya kibunifu ambayo yatawasaidia vijana wenyewe kuondokana na changamoto za maisha, ikiwemo watoto wa kike kupata mimba za utotoni. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa kumtafuta mshindi wa shindano la wazo la kibunifu litakalosaidia vijana kutojihusisha na mapenzi wakiwa na umri mdogo, linalofahamika kama Amua, shindano ambalo limefadhiliwa na shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA.
Tunajaribu kuja na aina nyingine za kibunifu za intervention za namna gani tunaweza tukawahusisha vijana kwa urahisi zaidi waweze kuja na mawazo, lakini haya mawazo tunataka yawe ya kibunifu, ya kijasiriamali, kwa maana ya kwamba mwisho ya siku tunafikiria kwamba kama kijana akileta wazo la kibunifu ambalo litajibu changamoto katika sehemu tunayoizungumzia, kwa mfano kwa kesi hii swala la afya ya uzazi na ujinsia, tunaamini kwamba litakuwa linasaidia uendelevu wa mradi hata kama huu mradi utaondoka, kwa maana kwamba wazo lile litakuwa la kibiashara, litauzika, litaendelea kuwepo na huenda likaendelea na watu wengine wata scale up kwa ajili ya kufanya mawazo hayo yaendelee zaidi. Lakini linasaidia kwa vijana kusaidia kutoa ajira, kwa sababu wakati wanafanya mambo ya kujibu changamoto hizi, lakini pia watakuwa wanafanya biashara.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuchagua tinga namba 1 la vijana, EATV.